Tumepata fursa hii ya kutembelewa na kiongozi huyu ambaye atatembelea katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati nchi tatu: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Watu wa Kenya ambapo kwa leo hivi ninavyozungumza yuko nchini Kenya, na baadaye baada ya kutoka Tanzania atatembelea taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi huyu wa kanisa tunatarajia kumpokea katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam tarehe 7 saa 12 jioni. Atapokelewa na kiongozi mwenzangu wa kanisa Mchungaji na Daktari Godwin Lekundai, askofu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania lenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam. Yeye pamoja na viongozi wengine waandamizi wa kanisa watampokea na kuangalia hali ya uwepo wake nchini hadi tarehe 8 asubuhi atakaposafiri kwa ndege ya Air Tanzania kutoka Dar es Salaam mpaka uwanja wa ndege huko Mwanza. Lakini baada ya kupokelewa ataongozwa mpaka makao makuu ya jimbo la Nyanza Kusini yaliyoko Pasiansi jijini Mwanza. Hapo atafanya mambo yafuatayo. Moja, ataweka sahihi kwenye kitabu cha wageni kwamba ameingia katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Lakini la pili, ataweka wakfu hospitali ya Waadventista wa Sabato iliyoko Pasiansi katika jiji la Mwanza. Baada ya shughuli hizo, kutokea hapo Mchungaji Daktari Ted Wilson na mke wake Nancy wataongozwa kwenda uwanja wa CCM Kirumba atakapoongea na mamia na maelfu ya waumini wa Adventista wa Sabato wa Tanzania. Sio Waadventista tu watakaokuwa pale, watakuwepo pia watu wa madhehebu mengine mbalimbali. Kama nilivyosema, kanisa hili halina ubaguzi, halimbagui mtu katika mambo yake. Baada ya shughuli hizo tarehe 8, tarehe 9 Mchungaji Daktari Ted Wilson atapata fursa ya kuongea na wachungaji wote walio katika ukanda huu, na mke wake Nancy Ted Wilson atakuwa akiongea na mama wachungaji, yani wake za wachungaji. Makusudi mazima ya ziara ya kiongozi huyu nchini Tanzania ni ziara ya kichungaji, ni ziara ambayo anakuja kuonana na waumini wake walioko nchini Tanzania na kuangalia maendeleo ya kazi ya kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii na kutumia vyombo vyenu vya habari kutoa wito kwa Watanzania wote, karibuni tarehe 8 kuanzia saa 2 asubuhi katika uwanja wa CCM Kirumba, mahali tutakapopata hotuba ya mgeni wetu Mchungaji Daktari Ted Wilson kutoka makao makuu ya kanisa hili Silver Spring, Maryland nchini Tanzania.